عباد الله، وقد امتن الله تعالى علينا بنعمة جليلة حين أنزل القرآن الكريم على عبده ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم، فهو نعمة عظيمة حق لنا أن نفرح بها ونعلن ارتباطنا بها. ألم يقل الله جل وعلا: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ولو تأملنا أيها الأحبة فيما ورد من الفضائل لهذا الكتاب العزيز لرأينا عجبا، فهو الكتاب الذي لو أنزل على الجبال الرواسي لتصدعت وخشعت. قال سبحانه: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وهو الكتاب الذي تكفل الله سبحانه وتعالى بحفظه، ولم يكل حفظه إلى ملك أو نبي، فقال سبحانه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وهو الكتاب المهيمن على ما عداه من الكتب التي أنزلها الله سبحانه وتعالى، فقال سبحانه: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. وفي السنة النبوية الكثير من الأحاديث التي تبين فضائل القرآن الكريم وما اختص به من خلال أحاديث كثيرة. ففي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن هذا القرآن سبب طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم، فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. رواه الطبراني بإسناد جيد وصححه الإمام الألباني. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، بارك حميد الله تبارك وتعالى لكم صلى Mtume alayhi salatu wassalam. Kidogo inshallah tutazungumzia au kukumbushana juu ya fadhila za Qur'an, hadha alkitab alazim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremshia. Ndio kidogo inshallah tutazungumzia kidogo fadhila zake. Kwanza kabisa Allah Jalla wa Ala ametupa neema kubwa sana hina anzala ilaina alquran alkarim ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni neema kubwa sana ambayo inatakikana kila mu'min awe na furaha na Qur'an. Allah Jalla wa Ala anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, kwa hakika niwakujieni mau'idha min Allah subhanahu wa ta'ala, wa shifaa'un lima fi sudur, ambaye tena ni ponzo ama ni dawa kwa yale ambayo katika moyo. Al-Qur'an al-Karim ni dawa ya moyo, inaondoa shirki, ni dawa ya nifaq, dawa ya maradhi ya kibri, dawa ya kila kitu mbaya ambayo inaingia katika nyoyo za wanadamu. Qur'an inaondoa, inakuwa ni dawa ya moyo. Wa shifaa'un lima fi sudur, bal Qur'an shifaa'un lima fi al-abdan kadhalika, inaweza kuwa ni dawa vile vile ya mwili Qur'an al-Karim. Sasa na tena Allah Jalla wa Ala anasema wa hudan, Qur'an ni uongofu na ni hidayah min Allah subhanahu wa ta'ala ila al-khalq, wa rahma kadhalika. Qur'an hii ni rehma min Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuteremshia. Wa rahmatun lilmu'minin, ni rehma Qur'an kwa waumini ambao wana imani sawa. Kisha Allah Jalla wa Ala akasema, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Sema ya Muhammad, kwa fadla na ziada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bi rahmatihi, na rehma yake, fabidhalika falyafrahu, na hiyo nafaa waumini wafurahie.
Uwe na furaha na kalamu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, kwa hakika lau tungezingatia vizuri yale ambayo yalikuja katika fadhila ya Qur'an na Qur'ani wa ayati kitabillah wa sunnati nabii alayhi salatu wassalam, tungeona maajabu hakikatan. Zimekuja nusus nyingi sana fi bayani fadl al-Qur'an al-Karim, tungeona maajabu hakikatan. فهو الكتاب الذي لو أنزل على الجبال الرواسي لتصدعت وخشعت. Yani kitabu pekee lau ingeteremshiwa majabali, yani hizo jabali zingetetemeka, zingepasuka pasuka, hofu min Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika rabbuna subhanahu wa ta'ala anasema law anzalna hadha alquran ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Allah anasema lau iteremshiwa hii Qur'ani juu ya jabali, nasema ungeona hii jabali ingepasuka pasuka, hofu min Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi wanadamu Allah ametupa imani na akatujalia Waislamu wal Qur'an biaidina, lakini bado hatuzingatii, hatuna hofu, hatuna taathuri yoyote bikitabillahi subhanahu wa ta'ala illa man rahima rabbuk. Allah jalla wa ala anasema katika fadhail al-Qur'an, Qur'an ni kitabu pekee katika vitabu zote ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha, ni kitabu pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua kafara ya kuhifadhi. Hakuna mtu anaweza chezea Qur'ani na akabadilisha, la, haitawezekana. Limadha? Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala takaffala bihifdhihi, Mwenyezi Mungu alichukua jukumu ya kuhifadhi Qur'ani isichezewe wala isibadilishwe wala isifanyiwe tahrifu aina yoyote, la tahrifu almaana wala tahrifu al-lafz, haitawezekana. Mtu akijaribu kishajulikana. Na hii ni hifdhi min Allah subhanahu wa ta'ala lihadha alkitab alazim. Falidhalika rabbuna subhanahu wa ta'ala katika kuhifadhi Qur'ani hakuachia jukumu malaika wala nabii wala ulama, bali yeye mwenyewe alichukua jukumu la kuhifadhi na kulinda hii Qur'an. Faqala subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema sisi ndio tuliteremsha hii Qur'an dhikr na sisi ndio tutahifadhi. Allah anasema subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, angalia muda mrefu منذ nuzuli al-Qur'an mpaka kufikia leo zaidi ya mwaka 1400 na ziada, hawakuweza kubadilisha hata aya moja katika Qur'an. Kullama hawalu, siri zao inafichika, inajulikana. Wa hadha hifdhu min Allah subhanahu wa ta'ala bihadha alkitab. Ama tukiangalia katika sunna Mtume alayhi salatu wassalam ambaye inaeleza fadila ya Qur'an, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna hadha alquran, hakika hii Qur'ani, sababu tarafuhu biyadillah, nasema ni kamba ambayo yani upande mmoja uko mkono wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa tarafu al-akhar biaydikum, upande mwingine ya hiyo kamba iko kwa mkono wenu nyinyi waumini. Fatamassaku bihi, mshikamane na hiyo kitabu, someni, hifadhini, tadabbaru ayati waamalu bihi. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anatuambia fatamassaku bihi, mshikamane na hiyo Qur'an kwa kusoma, kwa kuhifadhi aya zake, kwa kuzingatia, kadhalika walamalu bihi, na kufanyia amal, kutekeleza yale ambayo tuliamrishwa katika Qur'ani na kuepuka yale ambayo tumekatazwa na Qur'ani. Hiyo ndio natakana. Mwisho ya hadithi, Mtume alayhi salatu wassalam anasema ukishikamana na hiyo kitabu, fa innakum lan tadillu wa lan tahliku ba'dahu abada, kwa hakika nyinyi hamtapotea wala hamtapata uangamivu yoyote wala haraka wala adhabu min Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anayeshikamana na Qur'ani na anasoma, anazingatia, anafanya amal, Mtume alayhi salatu wassalam ambaye ni as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anasema hutapotea wala hutapata uangamivu fi dunya wal akhirah. Allah anakulinda subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu sahih bi isnad Imam at-Tabarani alipokea bi isnad jayyid wa sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala.
Katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, anna Nabiya sallallahu alayhi wasallam asema, katika kubainisha na kutuhimiza sisi tushikamana na Qur'ani, qala alayhi salatu wassalam, ala wa inni tarikum fikum thaqalayn ahaduhuma kitabullahi azza wa jalla wa huwa hablullah wa man ittaba'ahu kana ala alhuda wa man tarakahu kana ala dalalati. Rawahu Muslim. Nasema Mtume alayhi salatu wassalam, ala wa inni tarikum fikum thaqalayn, sema zundukeni, amkeni, kwa hakika mimi Muhammad kama umma wa Kiislamu nimewachieni vitu viwili. Thaqalayn shay'in ahaduhuma kitabullah, moja katika hizo vitu viwili nasema ni kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wathani ni kama alivyoeleza katika riwaya nyingine, wa sunnatuhu alayhi salatu wassalam, na sunna yake alayhi salatu wassalam. Sasa katika Qur'ani Mtume anasema moja katika hizi vitu viwili, kitabullahi azza wa jalla wa huwa hablullah, na hii Qur'ani imesema ni kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ukishikamana nayo utafika insha Allah ila alhadaf. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, wa man ittaba'ahu, atakayefuata hii Qur'ani kana ala alhuda, huyu yuko katika uongofu, hidayah min Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man tarakahu, ama yule ambaye anawacha Qur'an na afanyia amal, wala hasomi wala hajifunzi wala tadabbara ayati, khalas, huyu Mtume anasema kana ala dalalati, huyu tayari yuko katika upotofu, ameenda kando na njia ya Allah tabaraka wa taala. Wal hadith rawahu Imam Muslim. Katika riwaya nyingine anasema alayhi salatu wasalam, ambaye imepokelewa vile vile na Imamu Muslim, katika kila khutba akitoa alayhi salatu wassalam anasema fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hakika uongofu ambayo ni mzuri au hadithi ambayo ni nzuri sana ni kalamu Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa ahsan alhadith. Hii ndio hadithi nzuri ambayo inafaa muumini ajishughulishe na asome, afunze watoto, afunze ahli yake, yeye mwenyewe asome. Kisha Mtume alayhi salatu wasallam anasema wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uongofu iliyo sawa ni uongofu aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Ila ahibati fillah, faman arada an-najata min adhabi llahi subhanahu wa ta'ala wal falaha fi dunya wal akhirah fa'alayhi bihadha alkitab. Unataka ufaulu na uokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fi akhirah, na upate kufaulu katika maisha ya dunia na kesho akhira, alaika bihadha alkitab, shikamana na Qur'an, utafuzu biidhnillahi tabaraka wa taala. Soma. Unataka khairi nyingi duniani na akhira, faalaika bihadha alkitab. Unataka malipo kubwa na ajra adhim inda Allah subhanahu wa ta'ala yawm alqiyama, faalaika bihadha alkitab, shikamana na Qur'an. Anasema Allah jalla wa ala katika Surat al-Fatir, anasema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hakika wale wanaosoma Qur'ani, wanaosoma hii kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqa tilawati, kisha wakasimamisha sala tano na wakatoa sadaka katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaruzuku, sirran wa alania, kwa siri na waziwazi vile vile. Anasema wanatarajia biashara ambayo haina hasara, yarjuna tijaratan lan takhsar, tijaratan lan tabur, watakuwa na biashara ambayo haina hasara. Vipi isiwe na hasara? Unasoma Qur'an harfi moja unapata thawabu ngapi? Kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wasallam, harfi moja 10 hasanat.
La aqulu alif lam mim harf, walakin alif harf wal lam harf wal mim harf. Ukisema tu alif lam mim 30 hasana, na zile hasana Allah ya kuzidishia subhanahu wa ta'ala mpaka inafika ila 700 dhif. Kwa hivyo ahibati fillah, Allah tabaraka wa taala anatueleza faida ambayo inapatikana katika kushikamana na kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anasema hiyo ni tijara, ni biashara ambayo haina hasara. Sahibu al-Quran la yakhsar fi dunya wala fi al-akhirah idha amila bil-Quran, hawezi pata hasara abadan. Ikhwata al-iman, Mtume anasema katika hadithi ya Ibn Mas'ud, man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana, atakayesoma harfi moja ya kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala falahu hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf walakin alif harf wa lam harf wa mim harf. Akhrajahu at-Tirmidhi. Ikhwata al-iman, katika fadail al-Quran al-Karim, atakayesoma Quran mahiran bihi, hali ya kuwa anajua kusoma vizuri, fahuwa yawma alqiyamati maa almalaikati safarati alkiram albarara, daraja yake siku ya Kiyama itakuwa pamoja na malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si katika daraja ya wanadamu. Sahibu Quran ambaye anahifadhi Quran fayamal bihi, na anasoma vizuri bila tatizo, basi ajue malipo yake yauma alqiyama anakuwa pamoja daraja moja na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema alayhi salatu wassalam, alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a as-safarati al-kirami al-barra, anayesoma Qur'ani na hali ya kuwa anajua kusoma vizuri, basi daraja yake yauma alqiyama atakuwa pamoja na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama yule anayesoma Qur'an na ile hali ni yatatata wa huwa shaqun alayhi, kusoma kwake ni shida, lakini anajikaza, anasoma kila wakati Qur'ani. Mtume alayhi salatu wasalam anasema falahu ajran, falahu ajran, ana malipo mara mbili, ana malipo mara mbili, analipwa ajru alqiraati wa ajru alijtihad, kwa sababu kusoma ile harfi yenyewe ni ajira, na vile vile kujikalifisha na kujilazimisha kusoma na ile hali ni ngumu kwake, pia ni malipo mengine Allah atamlipa subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, kumalizia, anasema Qatada rahimahullahu ta'ala min ulama tabi'in, anasema umuru bihi qulubakum, anasema jengeni nyoyo zenu kwa kupitia Qur'an kusoma, utapata nuru na hidayah min Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'muru bihi buyutakum kadhalika, vile vile nyumba yenu pia someni Qur'an ndani, utapata baraka na nuru min Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tuna tatizo. Tatizo gani? Ni hili. Nimeamua leo nibebe ile niwaoneshe. Hii imekuwa ni mushkila kwa nyumba zetu sisi Waislamu, si mama si baba si mtoto, kila mmoja anajishughulisha naye. Leo tungetumia katika njia ya khairi ni khairi, lakini wangapi wanaotumia hii mashini katika hii chombo katika khairi? Kila wachache. Kwa hivyo tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutumie hii mashini katika khairi, isitushughulishe ikatughafilisha na makalamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta mtu anakaa masaa basi katika hizi vitu tu, na Qur'ani imewekwa pale ila Ramadhani haifunguliwi. Hadi musiba adhima. Na unatarajia Allah kubarikia nyumba yako, watoto wako, maisha yako, milele tati baraka. Wewe umetupa kitabu Mwenyezi Mungu waraa dhahri, kisha unatarajia baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, haitawezekana. Kwa hivyo ahibati fillah, tujitahidi sana katika kusoma Qur'an na kuwafunza watoto wetu kalamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasema kumalizia, Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi ambayo ilipokelewa na Abu Hurairah, anasema innal baita la yattasi'u ala ahlihi wa tahduruhu almalaika wa tahjuruhu ash-shayatin wa yakthuru khayruhu Kwa sababu huenda nyumba ni ndogo, lakini inakuwa ni wasi, inakuwa pana kwa ahli yake, na inahudhuriwa na malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mashayatini wanahama hiyo nyumba. Yes, likathrati qiraati Qur'ani fi hadha albayt. Ukisoma Qur'ani kwa wingi kwa nyumba yako, kwanza hata kama nyumba ni ndogo, lakini yattasi li ahli, unasikia raha kuishi kwa nyumba yako, unakaa na ahli yako na watoto wako, hakuna tatizo. Na malaika wa Mwenyezi Mungu kila wakati wanahudhuria hiyo nyumba. Sasa mahali ambayo malaika kila wakati wanafika, iko shida, hakuna ugomvi, hakuna riziki dhayyib, kila kitu Allah yuwassi ala hadha sahibu hadha albayt. Alafu shayatin wanahepa hiyo nyumba, wanahama, na khairi yake inakithiri. Anasema alayhi salatu wassalam, wa yakthuru khairuhu, hiyo nyumba khairi yake inakithiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusoma Qur'ani ndani ya hiyo nyumba kila wakati. Tusikie kinyume yake na nyumba, hali ya wengi wetu, hali ya manyumba ya Waislamu wengi ndio hii sasa. Tusikie nasema, wa inna albayta la yadhiqu ala ahlihi, huenda nyumba akawa ni finyo kwa watu wake. Labda mtu anaishi nyumba kubwa, nyumba ya fahari, lakini hana raha, wa huwa daima fi dhiq wa haraj, ugomvi ndani ya nyumba, watoto hawasikii, matatizo. Sababu ni nini? Kuacha kusoma Qur'an na kuweka filamu na chafu ya kila aina katika nyumba yako. Alafu watahjuruhu lmalaika, nyumba malaika anahama kabisa. La haula wala quwwata illa billah. Muislamu ambaye amepewa Qur'ani, nyumba yake malaika anahama, kisha anasema watahdhuruhu shayatin, ile nyumba sasa shayatin ndio wanakusanyika ndani yake. Vipi inakuwa mtu anaingia kwa nyumba yake hasomi dua, anatoka hasomi dua, analala halali na wudhu wala hasomi dua, nyumba ndani yake hasomi Qur'an. Min aina tati baraka? Min aina yatihi alkhair? Vipi watu watasikilizana na mashayatin wamejaa? Hivyo ndio hali ya umma wetu, manyumba nyingi ya Waislamu tunaishi kwa sababu ugomvi, khilafu, matatizo, dhiq fi rizq, yote yanatoka wapi? Tumewacha kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nyumba kama hiyo, Mtume anasema mashayatini wanahudhuria, wayaqillu khairuhu, khairi yake pia inakuwa ni chache, khairi inakuwa chache sana. Sababu gani? Alla yuqra fihi alquran, kwa sababu ndani ya hiyo nyumba hasomi Quran. Kwa hivyo ahibati fillah, fadailu alquran tukisema tuzungumzie, nafikiri mwaka moja nzima haitoshi, lakini basi ishara nushir tambiha, tukumbuke kila wakati qauli Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Allah anasema atakayepuuza hiyo Qur'an na akatupa akawa hajishughulishi naye, si kwa kusoma, kwa kuzingatia, kujifunza, khalas wewe ni Muislamu tu, jina huna habari na Qur'ani. Allah anasema mtu huyu tutamweka katika maisha ya dhiki, fa inna lahu ma'ishatan danka, maisha dhiki. Hivyo hakikatan, ukiangalia hali ya umma wengi tunaishi hivi. Tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa kitabu ya Allah Jalla wa Ala, tutaishi maisha ya izza na utukufu fi dunya kama walivyoishi sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wa man ba'dahu, na vile vile walioshikamana na Qur'ani katika zama yetu wanaishi maisha raha, maisha ya izza. Idhan alaina bilquran bitamassuk bihadha alkitab ili tufuzu fi dunya wal akhirah. Ala sallu wa sallim ala khayri albariya wa azka albashariya faqad amarakum Allah subhanahu wa ta'ala.